Mimi nikwambie tu kwamba kaka yako nilishamwahidi kuwa nitamletea zawadi yake na atamuona na mambo yataenda sawa kabisa, sababu kakako hayupo.
Sikiliza nikwambie, hayo mawazo si ya kumletea zawadi kakaangu sijui nini, ishi hapo hapo, ishi hapo hapo, si tunaelewana? Yaani mambo ya zawadi si zawadi sijui nani, achana nayo. Nasi umeshanielewa.
Sasa mimi nimetaka kumsaidia kaka yake, naye tena niliu kaka, yani hayupo sawa kabisa, anashindwa kufanya kazi kwa sababu ya zawadi, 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 anashindwa kula. Nataka nimsaidie kaka yake, nimletee furaha yake, lakini yeye eti oh, zawadi sijui, sitaki kumsikia kabisa. Anampenda kweli kaka yake yule? Hapana, kakake hampendi. Angekuwa anampenda lazima angetaka kakake apate furaha. Yaani watoto wadogo wa sasa hivi bwana.
Zawadi,
Nilikuwa nakutafuta.
ulikuwa unatafuta mimi?
Kwenda kutafuta wewe, kwa nini utoe barua mwanamke kumpa aniletee nyumbani kwangu?
Kwanza we ni nani? Nielekeze mzee wangu.
Mimi babake Zawadi. Mimi babake Zawadi.
We babake Zawadi?
Ya. Mimi babake Zawadi. Itakuwaje wewe utoe barua uandike kwa mwanamke alete kwangu mimi? Hiyo dharau, utamaduni wetu sio hivyo wa Kitanzania.
Kweli baba, nimekosea, ila mimi mwenyewe nimekosea, ila kumbuka mimi Zawadi nampenda sana, nampenda sana Zawadi.
Sasa unampenda Zawadi, lakini wewe utamaduni wetu sio hivyo. Utamaduni wetu sisi unaandika barua mwanamume analeta. Leo unaandika barua mwanamke analeta. Sio utamaduni wetu huo. Kwanza hiyo ni dharau.
Basi baba, kama mimi mwanenu nimekosea, naombeni munisamee.
Kwa taifa yako Zawadi nishampeleka mjini.
Taarifa Zawadi kuondoka nimeipata, we ni mtu wa pili, kwamba Zawadi katika kijiji ipo na nimefanya utafiti wa kumtafuta hapa kijijini, hayupo. Ina maana kumbe wewe ndio umemuondoa.
Yaani kwanza umeonyesha dharau mbaya, kwa sababu Zawadi ni mwanangu mimi, nikimwona nimtoe hapa. Hapa kuna watu ambao ni heshima zao, ambao wameongoza kijiji hiki kwa usanifu na kwa mila na desturi. Mzee Kalanga, Mzee Huseni, kuna Mzee Kilimo.
Yote nawajua, wanakumbuka kumbuka babu zangu hao.
Sasa unakumbuka eh?
Nawakumbuka.
Sasa nikwambie hivi, katika watu wapumbavu, wewe nishakuona ni mpumbavu.
Mimi pumbavu mzee?
Nishakuona mpumbavu kwa sababu huwezi ukafikia hatua ya kudharau hiyo unadharau.
Mzee wangu nakuheshimu kwa sababu umeniambia wewe ni baba mkwe, ila mimi Zawadi nampenda.
Wewe ushakuwa lazima hasira zangu na hasira mbaya, hasira zangu mimi kwanza na hasira za hali ya juu ambazo wewe siwezi nikazivumilia ninavyokuona wewe mambo uliofanya.
Baba, naomba unisamee.
Sasa nakwambiaje?
Naomba unisamee babangu.
Nitashindwa kukutimizia wajibu wa mambo makubwa sana, ila hasira zangu mimi naona zionitoe kwa hali hii.
Aisee. Ila nipo tayari nimtafute Karanga. Karanga ndo anasababisha haya. Haya yote ya Karanga. Nikimpata Karanga, mimi nahisi nitamalizana naye.
Mama Abu,
Eh.
Salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Shikamoo. Mama, umejaa tele.
Marahaba, kwema. Nipo nimetulia.
Yaani hapa kijijini hapa, yaani umejaa tele, utafikiri kama unaishi Dar es Salaam huko.
Nipo na maisha yangu. Maisha kutafuta. Maisha kutafuta sio kutafutana.
Ah? Bwana miogo yako mitamu bwana.
Ipo vizuri sana.
Sana nakubali. Mama Buu bwana, miogo yako mitamu.
Nipo. Ndio.
Unajua bwana, nimetoka huko shambani. Sasa unajua hata wakati kuvuna tena hiyo.
Ndio.
Ni kama njaa inaniuma, inabidi sasa nije kula miogo hapa.
Ndio. Ndio.
Sasa nikazunguka hapa, Mama Abu, Mama Abu, Mama Abu, nikaona Mama Abu miogo yake hatari.
Ndio. Vipi lakini unapoiona mitamu ni?
Mabu, wewe unatisha. Nini siri ya miogo mpaka ninakuwa mitamu hivi yani?
Miogo ipo vizuri. Miogo mafuta tu.
Mafuta.
Mafuta yawe mengi, uchome usitie maji, maisha yanaenda.
Hapa kijiji cha Makombe utamaduni wa miogo ni kawaida.
Kawaida yetu.
Najua.
Ndio.
Na hatukinai.
Na inatia hamu.
Kwa sababu unatia, unatengeneza vitu amazing. Sasa mwogo kama ulivyokuwa mtamu.
Vitu vizuri.
Sasa sikia mababu, msio niongee sana kana kama chiriku.
Ndio.
Mimi nataka miogo, niwekee miogo.
Ndio. Mingapi unataka?
Ah, kwa sababu baadaye nitarudi, niwekee miwili.
Ndio. Haya poa.
Niwekee miwili.
Wewe kuchukulia sana.
Haya mlaini laini bwana.
Haya poa.
Sasa kidogo jino langu kidogo limetoboka.
Haina shida, miogo laini sana unakula unapenda.
Ah. Sana. Ah, sasa mzala hamna. Mamemba bao. Miogo ya bao bwana. Ah, mama. Yaani hapo ndo mahali pake hapo. Yaani hapo mama ndo mahali pake.
Kachumbari.
Halo. Bwana Makombe. Ah, Makombe raha sana yani. Yaani Makombe mama yangu.
Yaani ukila miogo hii na kachumbari unaipenda, kesho utarudi.
Kweli? Ah, kwa mimi sijakosea mama.
Haya poa.
Mama mimi sijakosea. Ah, mama Abu wewe.
Haya poa.
Kuna mchezo wa zamani tulikuwa tunachezaga. Si. Gani unajua mchezo? Nimekiona hapa.
Ndio miogo hii hapo mitamu.
Ah, hapo ndo tunachokiona.
Yaani hiyo inakaangwa.
Inakaangwa.
Sio inachomwa. Sio inapikwa, yaani inakaangwa na mafuta yenyewe. No kutia maji.
No kutoa maji.
Si unaona ilivyo? Hata ukiwa na homa unakula.
Eh bwana.
Ipo vizuri.
Yaani hapa mimi nimechukua mimi.
Na ndio maana watu wengi wanaipenda.
Au mama, utamu unausikia mpaka kwenye nini kidole cha mwisho.
Vipi hapa sasa? Ipo vizuri?
Ah.
Hapa ni Concord.
Hapa. Sasa mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nilikuwa shambani. Bwana alipita bonge la joka. Nikamkimbiza yule joka. Sasa shangaa yule joka. Eti ananiogopa mimi binadamu. Huyu nyoka gani?
Au joka mtu huyo.
Hata mimi naona eti kweli jamani nyoka namkimbiza mimi anakimbia.
Huyo sio nyoka huyo.
Ndio tusababisha mpaka njaa nikaja kula miogo.
Inauma. Basi kula ushibe, lakini miwili haikutoshi.
Lete miwili. Ah, sasa kwa sababu hii kama nimeonja. Si unajua tena.
Ndio.
Baadaye sasa 5 au 10 au sio?
Haya poa, haina shida. Haya.
Asante bwana.
Haya poa.
Ngoja nile bwana.
Haya.
Acha kwanza nitembee na hii miogo. Na baadaye sasa nakwambia nipe 5 au 10.
Haya poa, haina shida. Miogo ipo vizuri.
Ah, basi wewe endelea shughuli zako.
Unakuja na miogo miwili hapo na ukija kushangaa unakula 10 au 20.
Ah, basi wewe endelea tu na shughuli zako.
Haya poa.
Nitakuita.
Haya poa.
Na wewe endelea tu ndani humo.
Karanga,
Vipi babu?
nilikuwa nakutafuta sana. Kwanza ili pembeni. Yaani nilikuwa nakutafuta sana.
Ha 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 ha. Eh bwana.
Wewe ndio umemsafirisha Zawadi kwenda mjini. Yaani nilikuwa nakutafuta. Oya, tupa kwanza. Hebu niambie. Wewe mbona unaniingilia sana kwenye mapenzi yangu?
Wewe. Bwana, kwa zamani mimi nitakupiga vichwa.
Oya.
Mama.
Oya. Mbona unaniingilia sana kwenye mapenzi yangu? Eh?
Eh bwana.
Mimi nakuharibu. Unaona hii sura hii? Unaiona hii sura? Niangalie vizuri.
Nakuona.
Nakuomba Zawadi muache. Zawadi kuanzia sasa hivi muache. Alafu nishapata taarifa zako kitambo, wewe ndio umemsafirisha kwenda mjini. Yaani wewe ndio umemsafirisha kwenda mjini Zawadi. Yaani nilikuwa nakutafuta sana Zawadi. Yaani imefanya mpaka hata baba yake ametokea kunichukia mimi.
Anifika sehemu ya starehe ananimwagia pombe usoni.
Umemaliza?
Sijamaliza, mimi nakuomba kuanzia sasa hivi Zawadi umwache.
Umemaliza?
Mimi namalizana na wewe. So yaani kumaliza mimi nakuua. Yaani mimi leo nakuua.
Sasa ngoja mwambie.
Ah.
Ngoja kwanza, ngoja.
Wewe tulia.
Ngoja tumalizane sasa. Ngoja.
Umalize, yaani wewe unyanyuke hapa, yaani leo ndio mwisho wa safari yako.
Ngoja kwanza, ngoja. Sawa, ngoja tumalizane sasa. Wewe vipi? Wewe huyo mimi naitwa karanga njugu unajua.
Yaani njugu sisi tunatafunaga nzie.
Sawa basi subiri sasa. Wewe si mwanaume?
Mimi mwanaume ndio.
Sasa niache sasa tushindane kwa hoja sasa.
Ah.
Sasa tushindane kwa hoja sasa.
Ehe.
Wewe nani?
Mimi naitwa Mudi.
Mimi naitwa karanga njugu sasa.
Wewe
Sikia sasa nikwambie, huyo Zawadi unamsema wewe.
hebu kwanza chini, kaa chini.
Tulia kwanza wewe au sikia, umenikatia, wewe umenimwagia miogo yangu. Nilikuwa nakula miogo yangu nimetoka shambani huko nimefukuza nyoka unajua kwa sababu yako au unamwaga miogo yangu unajua?
Oh.
Au unanichukuliaje mwanangu wewe?
Nakwambiaje?
Eh?
Hiki kijiji cha Makombe mimi naitwa Mudi na watu wengi wanajijua. Nishakuwa bondia mpaka masumbwi Azamu wananijua kule.
Yaani sikia, yaani ingekuwa kama mimi zamani nishapiga kichwa tu.